Ni siku nyingine tena, mpendwa mtazamaji, ambao umekuwa ukifuatia kipindi cha mada mbalimbali za jinsi ya kujifunza Biblia, na kimekuwa ni kipindi ambacho kimekuwa na baraka kubwa, kwa sababu tunaenda kuiuliza Biblia na Biblia inajijibu yenyewe.
Mm.
Kwa hiyo mada zetu zinatokana na Biblia, na nikukaribishe pia tena katika kipindi cha leo ambapo baada ya kuwa jana tumeangalia mada iliyokuwa inasema patakatifu na sheria, tukaona jinsi gani ambavyo patakatifu nini, huduma gani ilikuwa ikifanyika hasa ya upatanisho, lakini tukaangalia sheria ya Mungu jinsi gani ambavyo inafanya kazi.
Mm. Mm. Mm.
Kumbuka mada ya wiki hii ni mada ambayo inasema msingi wa serikali ya Mungu, na fungu ambalo ni elekezi katika mada hizi ilikuwa ni Ufunuo 12:17 ambalo lisema, joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu.
Mm.
Labda tuanzie hapa kabla hatujaenda katika mada ya leo. Joka ni nani? Maana siku zile tulijadili tukaanzia tukamwelezea huyu mwanamke, tukaongelea uzao wake na hivyo ndivyo tulijadili. Sasa tuanzie hapo, joka ni nani?
Asante, nadhani uligusia jana kidogo, lakini ukiendelea kwenye Ufunuo anasema joka ndiye shetani, yule ibilisi wa zamani ambaye anasema nawadanganya watu, kwa sababu pia ukianzia juu kwenye Ufunuo 12 anasema kulikuwa na vita mbinguni, joka na malaika zake pamoja na malaika wa Bwana pia. Ndipo baadaye anakuja kutoa maana halisi ya joka, anasema ndiye shetani hasa.
Asante, asante kwa kuchangia. Leo tunajifunza kutokubadilika kwa sheria ya Mungu.
Mm.
Kutokubadilika kwa sheria ya Mungu. Hebu tuone. Asante Yesu kwa kuwa umekuwa pamoja nasi, na wakati mwingine tutapataje kujifunza neno lako. Tunakusihi ukapate kuwa katikati yetu, ukakubali kutuongoza na kutufundisha. Tupe unyenyekevu, funua akili zetu pale ambapo pana utata tukapate kuelewa. Endelea kumbariki na mtazamaji ambaye anatufuatia katika vipindi hivi tunapoendelea kujifunza pamoja naye. Hebu rahisisha masomo haya na mada hizi zikapate kuwa nzuri zenye manufaa katika maisha yake ya kiroho kwake yeye pamoja na familia yake.
Mm.
Asante Yesu kwa kuwa umetusikia, ni katika jina la Kristo Yesu, amina.
Amina.
Kutobadilika kwa sheria ya Mungu. Sheria ya Mungu hapa maana hii ni tabia ya Mungu.
Mm.
Kuna wakati ambapo mzazi anapoweka sheria nyumbani, sio kwamba hawapendi wanafamilia wake, ila anaweka usalama kwa ajili ya wanafamilia yake.
Mm.
Mfano, mzazi amesema mnapaswa kuwahi kuja nyumbani.
Mm. Mm.
Mzazi anajua ukichelewa giza likakukuta huko, chochote kinaweza kukupata, na mzazi anahitaji mfike mapema nyumbani.
Mm.
Mfano, tuende katika sheria za barabarani hapa Tanzania.
Mm.
Sheria zinapokuwa zikiongoza matumizi ya barabara, unaona pale ambapo dereva anakiuka matumizi ya barabara huwa anasababisha maumivu kwa mtu mwingine.
Mm. Mm.
Mfano, kuna zebra hii pundamilia kwa ajili kivuko cha waenda kwa miguu.
Mm.
Dereva anaposhindwa kusimama katika kivuko cha waenda kwa miguu, na tumeshuhudia matukio mengi sana, hasa watoto wa shule wakigongwa sana katika hivi vivuko, ni kwa sababu tu ya huyu dereva kutozingatia sheria.
Mm. Mm. Mm.
Sheria inawalinda watumiaji wote, inamlinda dereva pamoja na mtumiaji mwingine. Kwa hiyo Mungu anapoweka sheria yake, ina maana anatulinda sisi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ukiona mzazi ameweka sheria nyumbani ni kwa ajili ya usalama wa watoto wake. Mfano, kwa sababu usipozingatia sheria za nyumbani unakuwa unajengea kuwa na tabia mbaya. Kwa hiyo tabia ya Mungu ndiyo sheria ya Mungu.
Mm.
Kwa hiyo tutaenda kuangalia kwamba Mungu anapotoa amri, amri zake ndizo sheria ambazo zinapaswa kutuongoza katika mambo yote.
Mm.
Na ukizifuata sheria za Mungu katika hali ya upendo wake, hautaziona kama ngumu.
Mm.
Changamoto ni pale ambapo tunataka tushike sheria sisi wenyewe kama ambavyo kwa kutumia nguvu zetu.
Mm.
Kutobadilika kwa sheria ya Mungu, ningependa tuweze kusoma mafungu machache kisha nitawaruhusu hapa waweze kuchangia. Tukianza na Mathayo 5:17-18 nasema, msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua torati au manabii. La, sikuja kutangua bali kutimiliza.
Kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya torati haitaondoka, yote yatimie. Zaburi 111 fungu la 7 na la 8 anasema, matendo ya mikono yake ni kweli na hukumu, maagizo yake yote ni amini, yamethibitika milele na milele, yamefanywa katika kweli na adili. Mhubiri 12:13 na 14 anasema, hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa. Mche Mungu na uzishike amri zake, maana kwa jumla ndivyo impasavyo mtu. Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au likiwa baya. Waraka wa kwanza wa Yohana anasema, waraka wa kwanza wa Yohana wa kwanza 5:3 anasema, kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito. Na tunapomaliza na Mithali 28:9 anasema, yeye ageuzaye sikio lake asisikie sheria, hata sala yake ni chukizo. Yaani kumbe nisiposikiliza sheria za Mungu, hata maombi yangu na dua zangu kwa Mungu ni chukizo kwa Mungu. Niwakaribishe katika mada ya leo, kutobadilika kwa sheria ya Mungu. Bwana Kelvin, karibu uweze kutupitisha katika mada ya leo, kutobadilika kwa sheria ya Mungu.
Asante. Nadhani jana tujifunza kwamba msingi wa serikali ya mbinguni ni sheria. Tukaona ni mbao mbili pia zikihusishwa na patakatifu. Lakini nilikuwa nakitafakari mahali ambapo Mungu aliandika yeye mwenyewe. Nikakumbuka tunarudishwa nyuma kipindi cha Agano la Kale, wakati Mungu anampa Musa mbao mbili zile ambazo tuzijadili jana. Nikawa nafikiri nani aliandika, ukisoma maandiko anasema ni Mungu mwenyewe aliandika kwa kidole chake. Tena Musa aliposhuka akaona kwamba watu wamemwasi Mungu, alipozivunja Mungu akamwambia zilete mbao mbili nyingine, lakini nitaandika mimi mwenyewe. Lakini pia niona mara pengine ambapo Mungu aliandika, Yesu aliandika chini. Wakati alipomleta yule mwanamke aliyezini, aliandika chini pale.
Inamleta yule mama yule pale.
Sasa wasomaji wengi wa Biblia na maandiko wanajua kwamba alipoandika kwenye mwamba alimaanisha kwamba kamwe hazitafutika tena. Kama ambavyo kwenye Mathayo 5:12 ni Yesu mwenyewe anasema, msidhani ya kuwa ninakuja kutangua torati au manabii, bali naikuja kutimiliza hata yote yatimie, mpaka akasema nukta wala yodi haitaondoka mpaka yote fanye nini?
Yatimie.
Yatimie. Kwa hivyo inaonyesha msisitizo wa amri za Mungu, na tukitambua vyema hata Adamu na Hawa walipoasi, Mungu hakusema sasa nitoe ile amri iliyosema ukila tunda hutakufa. Akasema hapana, badala yake nitakufa. Kuonyesha kwamba sheria za Mungu zinakuwa kama zilivyo. Sasa nikaa nafikiria ni kwa nini zibadilike. Wenzetu pia waliojifunza wakati wa nyuma Adventista walitambua kwamba kwenye maandiko kuna mambo ambayo hayabadiliki. Vipo vitu ambavyo baada ya Yesu kuja vilibadilika, vile vilivyokuwa ni kivuli cha yeye. Kwa mfano kafara za wanyama. Tumejifunza vyema. Kwa nini zibadilike? Kwa sababu Musa kwanza aliambiwa afanye hema patakatifu kama ilivyo mbinguni. Sasa ukiangalia ilikuwa mfano.
Kwa hiyo ilikuwa ni mfano.
Sasa ukiangalia mfano wa miongoni mwa vitu ambavyo vilifanyika ni pamoja na sanduku la agano ambao ndani yake kulikuwa na amri 10. Na akaambiwa pia uweke huo ushuhuda ndani ya sanduku, aliambiwa pia kwa Musa. Kwa hivyo kama patakatifu pa mbinguni kuna amri pia zipo, na Yesu tunajua anatuhudumia kufanya kati yetu sisi kutuombea mbinguni kwenye sanduku la agano la mbinguni. Zibadilike hapa mbinguni afu twende tukazishangae tena? Hapana. Kwa hivyo tunajua hata mbinguni zipo, lakini kimsingi tunaposema zibadilike tunalenga nini hasa? Utatambua hamna anayependa kuibiwa, hamna anayependa kuuawa. Kwa hizi hata walipojifunza wenzetu wakaona ni sheria za maadili. Ila Yesu alipokuja alikuja kuondoa zile kaida za kidini ambazo watu walikuwa wanafanya, ambazo kamwe hazikuelekeza kwenye wokovu wala kwenye kumtazama Kristo. Sasa tunapoona pia ndani ya hizi amri 10 kuna amri pia ya Sabato ambayo inazungumzia kwamba Mungu ndiye muumbaji wetu. Sasa tukisema tuzibadilishe, ina maana tukatae kwamba sisi hatukuumbwa na nani? Na Mungu. Kwa maana hiyo na kwa mafungu tuliyosoma ni Yesu mwenyewe alisema. Tena wakati fulani kusoma kwenye Kutoka 31 mstari wa 13 anasema mtazishika hizo Sabato kuonyesha ni ishara yangu kati mimi na nyinyi, ili mjue kwamba mimi ndiye Bwana ninaye watakasa ninyi. Kwa kwenye vizazi vyote hata serikali zetu tunaona hamna serikali inayoruhusu mtu kumuua mtu.
Kimsingi nao wamekopi kutoka kwa Mungu kwenye serikali iliyo kuu kuliko serikali za wanadamu, kwamba hizi amri zitatuongoza sisi katika haki yote na kweli yote. Asante.
Asante. Utaona jinsi gani ambavyo sheria ya Mungu ambavyo haibadiliki, ni imesimama milele, kwa sababu hii ni nakala ya tabia ya Mungu. Kwa sababu hizi sheria za Mungu japo ni sheria, lakini zimewekwa katika hali ya upendo.
Kweli.
Yaani zinasababisha wanadamu kuishi katika maisha ya upendo. Ndio maana utaangalia hizi sheria hizi za kwanza, nne za kwanza zinaangalia mahusiano ya upendo kati yako na Mungu. Lakini unapokuja hizi nyingine zilizomalizia zinakuonyesha mahusiano kati yako na jamii na wajamii wenzako.
Wanadamu.
Ukiangalia kiuhalisia, unajua mtu anapokuambia kwamba sheria hizi zilibadilika, huyu mtu ameoa lakini hataki jirani amnyang'anye mke wake. Sasa hapo unakuja ushangaa huyu jamaa akisikia hata mwizi kaiba sehemu anatamani kwenda kumpiga na rungu huyu mwizi. Sasa kama hizi sheria zilibadilika, kwa nini ziendelee kuapply katika maisha yetu? Kwa hiyo utaona kwamba ni njia ambayo shetani anajaribu kutumia kuafifisha neno la Mungu kwamba sheria zimebadilika, lakini kiuhalisia sheria hazijabadilika. Ndio maana leo hata katika mazingira, hata kama sio kanisani, mzazi ambaye hata sio Mwadventista au sio hana dini, akisikia binti yake kazini na kijana fulani, ana panic, anakuwa na hasira, anatamani ampige yule kijana. Akisikia tu hata kuku ameibiwa, inakuwa ni changamoto. Huyo ni amwamini Mungu, ni mtu ambaye hata hana mahusiano na Mungu na mahusiano ya dini, lakini anapotendewa matendo ambayo kama ameibiwa, amesikia hata fununu katika familia yake, labda mke sio mwaminifu au mume sio mwaminifu, unaona kwamba mwanandoa mmoja anabadilika. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu hii ni kanuni, hizi sheria za Mungu zimeandikwa ndani ya mioyo yetu, hata kama bado haujaruhusu kuweza kuishi kulingana na sheria za Mungu. Kwa hiyo sheria ya Mungu ni sheria ambayo imejenga katika upendo. Na ukitaka kujua upendo wake, ni nani ambaye anapenda kuibiwa? Hakuna ambaye anapenda kuibiwa. Ni nani ambaye, mzazi gani ambaye anapenda asiheshimiwe na mtoto wake?
Na mtoto wake.
Yaani unamwita mtoto, mtoto anakukata jicho, afu anakuambia baba nenda huko. Mzazi gani ambaye yani hataki, yani heshima, kama mzazi anapotaka heshima kwa mtoto wake kama haki yake, zimeandikwa katika amri kwamba ni kitu ambacho kwa sababu kipo katika hali ya ndani ya mioyo yetu, ni kitu ambacho kinakuja automatic, japo shetani anajaribu kuhakikisha anaziafifisha. Na ukiangalia hata vita ya shetani anayopambana nayo, hapambani na sheria zote. Na ukiangalia katika mapambano yote unakuta tu ni sheria ya Sabato ndio imekuwa tatizo.
Changamoto.
Mara nyingi anapambana na sheria ya Sabato sana na sheria ya miungu mingine, sanamu. Hizo ndio sheria ambazo mbili anapambana nazo. Mtu akija kinani na Sabato anapambana nayo sana, akiona hizo zilikuwa ni taratibu za kawaida za kidini za huko, lakini ukija kumuuliza sheria nyingine anazitaka, lakini moja haitaki. Kwa hiyo kama alivyo Mungu ambavyo habadiliki, ndivyo abadiliki katika sheria zake. Labda nimkaribishe Dagwantu, pia anaweza akawa na kitu chochote kama tunapoelekea kuhitimisha juu ya hii sheria, kutobadilika kwa sheria ya Mungu.
Ukisoma kwenye Zaburi kuna mafungu mengi sana hapa, Zaburi 19, Zaburi 89, naweza nikasoma Zaburi 89 ya 14 ambayo anasema haki na hukumu ndio msingi wa kiti chako, fadhili na kweli za hudhuria mbele za uso wako. Tunaona kwamba hapa Daudi, ukisoma hata Zaburi nyingine nyingi, hata 119 ameongelea sana kuhusu sheria kuwa mwanga, sheria kuwa kitu ambacho kinaburudisha nafsi, sheria ndo utakatifu, ndo tabia ya Mungu, ndo jinsi tunavyokuja mbele za Mungu, na ni kitu ambacho kimesimama milele na milele. Lakini sasa kuna kitabu cha Warumi. Hem, tuongelee hiyo. Kama kwa mfano Warumi 7. Unajua ukisoma hiyo sura ukiishia fungu fulani unachanganyikiwa, unakuta anasema kwamba sheria ni kama dhambi ambayo, yani sheria inahusiana na dhambi, sehemu ambapo ndo Mwanadamu anafia alafu ananyanyuka na Kristo. Na hicho kitu tumeona kwamba ni ndo somo ambalo watu wengi wamenyanyuka nalo, ingawa kwenye hiyo Warumi 7 mstari wa 11 na 12 anasema kwa maana dhambi kupata nafasi kwa ile amri ilinidanganya, na kwa hiyo ikaniua. Basi torati ni takatifu na ile amri ni takatifu na ya haki na njema. Hem, tuongelee hiyo Warumi, maana kuna mafungu mengine pia ukisoma kwenye vitabu vya Paulo unakutana nayo ambayo yametumika sana katika kuitangua sheria kama kitu ambacho sio cha kusimama milele.
Ya, kwa hiyo unajua kitu ambacho watu pia wanachanganya ni kulikuwa kuna sheria hizi amri za maadili na kulikuwa kuna sheria ya Mungu. Sheria ya Mungu haikuweza kubadilika. Unajua moja ya madai ya sheria ilimtaka mwanadamu mdhambi afe. Ndivyo sheria ilivyo. Kwamba sheria ukijipima katika sheria inatoa hukumu ya kifo. Lakini pamoja na hukumu ya kifo, lakini unaweza kuona kama vile kuna kitu kingine ambacho kingine kimeongezeka cha neema ambacho kinapelekea hii sheria takatifu ya Mungu kuweza kukuonyesha, lakini kukuonyesha tatizo, lakini Mungu anakusaidia kuweza kutoka katika ile tatizo. Na ukiangalia madai yake ni halisi. Ndio maana nakwambia ukisoma mafungu hata ile, ukisoma ile Warumi 6:23 inaonyesha jinsi ambavyo mshahara wa dhambi ulivyo ni mauti. Lakini ukiendelea mbele inatoa thawabu kwa mtu ambaye ataitii sheria ya Mungu. Kwa hiyo utaona kitu kama hicho kimekaa. Labda pia nikukaribishe Kelvin pale ili tu kabla tujafunga, maana dakika zimetuishia kabisa.
Asante. Nadhani pia wakati fulani kumekuwa na mtazamo kwamba hawa watu pengine washika amri, wanang'ang'ania, wanakuwa na ushupavu wa sheria. Lakini kimsingi kumbe tunajifunza, hatuwezi tukajua dhambi pasipo sheria. Yaani nitajuaje kwamba kuiba ni dhambi? Ni mpaka nijue sheria imekataza usiibe. Sasa nifanye nini? Ndipo namwendea Kristo ambaye tujifunza ndiye anayetuhudumia patakatifu mbinguni. Utaona sehemu nyingi zina sheria zake. Hata wale ambao ni wapenzi wa mipira wanaona kwenye mpira kuna sheria, ukifanya hivi utapewa kadi ya kukuonya, ukifanya hivi utatolewa uwanjani. Kwa popote pale kuna sheria, nadhani ndizo zinaweka mipaka na namna ambayo tunaweza tukaishi vyema. Kwa hivyo tukisema hazitakuwepo haitawezekana, kwa sababu Mungu mwenyewe habadiliki. Lakini hata hivyo kumbe hatuzishiki ili tuokolewe. Mungu anasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Kwa kumbe tukimpenda yeye moja kwa moja tutajikuta tunazishika amri zake, kwa sababu ndiyo tabia yake. Hata leo serikali yetu ya duniani hapa ambayo ina serikali ya kimungu inataka watu waishi jamii kwa upendo, wakimjali mmoja na mwingine. Ni vipi basi kama sisi wenyewe tungekuwa watu wa kuuana na kufanyia mambo mabaya? Kwa kumbe hizi sheria hazibadiliki na zimejikita katika upendo. Kwa wakati fulani tusishike ili tuonekane kwamba mbona ni ngumu hatuwezi tukazishika. Hapana. Tena Zaburi anasema sheria zenyewe sio ngumu. Mhubiri anasema ndio jumla ya mambo yote, yaani maandiko yote yapo katika hivi vitu vya sheria na upendo wetu kwa mwanadamu na upendo wetu kwa Mungu kwanza.
Asante kwa kuwa muda wetu umeisha. Nadhani siku ya kesho tutakapokuwa na somo la Sabato na sheria, tutagusa sheria, vitu ambavyo vichache ambavyo siku ya leo hatukuweza kuvijadili. Ila kesho, kwa sababu pia tunasoma mada ambayo inasema Sabato na sheria, tutaongea vitu vichache ambavyo najua leo bado mnavyo, kama Dagoanto kama bado ana vitu, lakini ni viandae kwa ajili ya siku ya kesho, tutavijadili. Ya siku ya kesho tutakuwa tunahitimisha pia somo la Jumanne kesho, tutaangalia hivyo. Mungu atubariki sana na kubariki na wewe ambao unatufuatilia. Najua tumejifunza na somo hili linaibua maswali mengi. Karibu kwa maswali na mjadala ambao utatusaidia kuweza kukua kiroho. Tupate ombi kwa ajili ya kufunga kipindi. Asante Yesu kwa ajili ya wasaa wa pekee. Asante kwa ajili ya kuruhusu mjadala huu ambao umeendelea. Endelea kuwa pamoja nasi, endelea kufunua yale magumu ambayo yanakuwa yakijitokeza kwa wasikilizaji. Endelea kuwa pamoja nasi katika jina la Kristo Yesu. Amen.
Amen.